Hi guys, welcome back to my channel. In case you're new to our channel, please don't forget to subscribe. So guys, mumeweza kuona bwana ya Rosie alikuwa live TikTok na akasema asipopewa tena watoto ama kama Rosie atamrudia tena, yeye atajinyonga. Na mnaona ndio huyu ako hapa kwa screen, mnaona mpaka ameenda akakuwa tattooed hiyo jina ya Rosie. So kuna ile voice yenye alipatikananga accidentally akiambia rafiki yake Patrick what happened, na yeye alisema hakufukuza Rosie. Yeye akasema, mulisikiza hiyo video, if you did not listen to the video, go and listen it again. Yeye alisema Rosie ni yeye alibeba vitu akaenda. Haya, Rosie alibeba vitu kwa nini? Alibeba vitu kwa sababu alikuwa amenini, kwa sababu bwanake hakukuwa kazi. So yeye anasema hata anataka tu apewe ruhusa aende aone watoto kwa sababu ni watoto wake, na akasema yeye anafurahia kwa sababu Rosie akienda viral watoto wake hawateseki. But my question is, alikuwa wapi hizo miaka 2? Alikuwa wapi wakati ambao watoto walikuwa wanateseka? Watoto hata hawakukuwa na nguo, hawakukuwa na nini. Hmm? Saa hii ndio anajitokeza. Hmm? Na amekumbuka ako na bibi. Sasa sijui amefukuza huyo bibi ama amefanya nini. Alafu mmesikia Rosie akisema kama ni kurudi kwa huyo mzee hawezi rudi, yeye alisha move on kitambo na ameteseka na watoto wake peke yake. Hmm? Tu vijana tuwili ameteseka na tu peke yake, ati mtu anatokea from nowhere. Juu Rosie ameenda viral, juu anafikiria Rosie ako na pesa, anaanza kukuja kusema mambo yake. So guys, how do you think about it? Tell me about it. Nyinyi mnaona aje? Juu anasema ati atajinyonga, ati hawezi kaa hivyo, hawezi ishi akiwa alive, alafu hawezi onana na watoto wake. Eh? So, nataka mniambie nyinyi mnaona aje? Hmm? Mnaona aje? He, lakini ni tricky. Imagine umekaa hiyo miaka yote hujawahi ona watoto wako, hata unanga. Wanaume wanakuanga washenzi sana, wanaume wanakuanga wapumbavu. Hmm? Yaani mtu na sio bwana ya Rosie peke yake, najua mabwana wengi ati juu umezaa wanaume peke yake, tu boy peke yake mwanaume anakuchukia. Juu umezaa tudem peke yake unaona mwanaume anakuchukia. Hmm? Wengine juu hata hawazai kabisa kabisa, na ni mipango maybe ya Mungu, unaona mtu anakuchukia kabisa. Yaani wanaume wanakuanga na tamaa tamaa sana. Hmm? Tamaa sana, alafu wanakuanga na umalaya. Umalaya tu. Hata maybe ni umalaya ulifanya akafukuza Rosie. Hata maybe vile anasema ati Rosie alitoka akaenda, maybe yeye ndio alikuwa na umalaya. Wanaume wote wanakuanga malaya, imagine. Sasa niambie hao watoto wazuri hivyo alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Saa hii ndio anasema anataka kujinyonga, eh? Amesha jinini, ameweka tattoo mpaka kwa hapa kwa tumbo, ameweka tattoo ya Rosie, picha ya Rosie. Haya, hapa kwa kichwa, unajua hatuwezi weka hiyo ya tumbo due to YouTube quality guidelines. Haya, hapa kwa kichwa mnaona ameenda akatattoo nini? Akatattoo jina ya Rosie. Hmm? Ni ujinga tu. Aache kutumia Rosie vibaya. Kama ni kuona watoto, apewe tu ruhusa akuwe anaenda kuona watoto, na si kwenda kuona watoto hivyo, anawapelekea shopping, anawapelekea expensive shopping. Na Rosie hata akipata bwana mwingine aende aolewe, awachane na hii nyang'au, ndio iwe lesson kwa wanaume wote wenye hawana akili. Wanaume wengi sana hapa Kenya hata hawana akili. Na ndio maana unaona mtu tu akitoka anaenda Gulf kutafutia watoto wake. Ati mtu akirudi kutoka Gulf anakupata unataka murudiane tena. Kwani hamna kazi ya kufanya wanaume wa Kenya? Mnataka tu yani wanaume sijui niseme nini guys.
Hebu kommentini at the comment section, uniambie ni wanaume wangapi wenye bibi zao wako Gulf. Uniambie ni mwanaume anapaswa kuwa Gulf ama ni mwanamke anapaswa kwenda Gulf. Unaona mwanaume anaenda anakaa Kenya akifanya umalaya for 2 good years. Juu 2 good years huwezi niambia ati mwanaume anaweza kaa peke yake. There is no way mwanaume akae peke yake, akae 2 years kama hajafanya tuatua na mwanamke mwingine. Imagine instead of mwanaume kwenda Gulf, mwanamke ndio anaenda Gulf, anaenda kutesekea huko. On top of that, after all that mateso, unapata ule mwanaume wako wenye ulimuacha Kenya, eh? Bado anafanya tabia mbaya na wasichana wengine, maybe wanawake wengine, eh? Alafu anataka sijui murudiane, eh? Mimi nijipate hivi, mtaona. Mimi sioni kama juu hata Biblia imesema mwanaume aende akafanye kazi, atakuwa anakula jasho yake hivi. Mnakumbuka ni Genesis ama ni what? Mnakumbuka wakati ambao walipatikana in the Garden of Eden? Mungu akakasirika, akaambia mwanaume, wewe umepewa tunda na mwanamke ukaitikia, kuanzia leo utakuwa unapanguza jasho hivi ndio ukule. Mwanamke aliambiwa aje? Mwanamke aliambiwa na wewe utakuwa unazaa na uchungu. Hmm? Hakuna mahali mwanamke aliambiwa utakuwa unafanya kazi, unafanya hivi, jasho unaimwaga chini. Hmm? Na yeye nyoka aliambiwa aje? Nyoka akaambiwa na wewe utakuwa unatembea na tumbo. Eh? Utakuwa unachapwa hiyo kichwa yako na binadamu unakufa. Hmm? Mniambie hapo kama mmesikia mahali kumeingililia mwanamke atakuwa anafanya kazi. Why is it that wanawake ndio wanaenda Gulf, wameacha imagine mtu ameacha mpaka watoto watatu na ako na bwana. Kibwana kinajifanya tu hapa. Imagine mwanamke anaenda Gulf, anaenda kufanya kazi, anaenda kutesekea huko. Mwanaume na yeye mwenye unasema ati niliacha bwanangu Kenya, anaachwa Kenya akifanya tabia mbaya. Wengine hata mnarudi mnapata wako na ukimwi, wako na gonorrhea, wako na syphilis, wako na sijui nini. Hmm? Hata afadhali unaona kama umeamua kukaa peke yako, just stay single. My friend, wacha nikwambie, hakunanga kitu tamu kama kuishi, unaishi tu na watoto wako peke yako. Hmm? Kama unaona tu bwanako akikusumbua, hata afadhali utoke, uende Gulf, ujipange hiyo miaka 2, ukuje uanze kazi yako na ukae na watoto wako. Na utaona vile how life will be, yani itakuwa peace. Lakini hawa wanaume wanasinya. Mtu hataki kutulia na mwanamke mmoja, sijui. Unaona kama huyu wa Rosie alikuwa wapi hiyo miaka yote? Saa hii ndio ameona Rosie ameanza kunini. Maybe ukiona akileta hiyo kitu kwa social media, ujue aliongea na Rosie, Rosie akakataa. Hmm? Ama maybe alituma huyo Patrick na Rosie akakataa. Na Rosie she made a good decision. Mimi I can't go back. Nakaa hata kama tutakuwa tunalala kwa streets, tutaenda kulala kwa streets. Lakini urudi kwa mwanaume mwenye hata hajielewi sijui nini, hapana. You guys, ebu tukue wajanja, tukue wajanja na najua Mungu atatuonekania, si ndio? And comment at the comment section. Ajinyonge ama afanye nini? Mimi cause ningemwambia ajinyonge, hata sahi kama ningekuwa karibu na yeye, ningemtafutia kamba ajinyonge. Afadhali aende huko akakae na Mungu kuliko kukaa hapa akisumbua Rosie. Juu hata wakirudiana na Rosie, si ataanza kumsumbua tena. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Bye bye for now.